Na changamoto, unaathiri viungo vya mwili, na katika hali ya kawaida huwa unaathiri viungo vyote kuanzia juu mpaka chini, eh? Kwa hiyo kuna vitu tunaviita microvascular complications. Hizi manake ni changamoto ambazo sukari inaumiza mishipa ya damu ya mishipa ya damu. Kuna mishipa ya damu midogo na mishipa ya damu mikubwa. Kuna macrovascular na microvascular complications. Sasa hatutaenda huko, tutazitaja complications kwa maana ya athari za kisukari kwenye mwili kuanzia juu kwenda chini. Athari ya kwanza ni kwenye ubongo. Sukari inaweza ikasababisha kiharusi kutokana na kwamba sukari huwa ina accelerate au inaongeza kasi ya kitu tunakiita atherosclerosis. Atherosclerosis maana yake ni ugonjwa unaotokana na mafuta ya mabaya, yale cholesterol mbaya kuganda kwenye mishipa ya damu. Sasa inaweza kuganda kwenye mishipa ya damu ya ubongo na ikaharibu ile mishipa ya damu, ikasababishia mtu akapata kiharusi. Hiyo ni moja wapo. Lakini pia macho, sukari huwa inaharibu macho, inasababisha upofu wa macho. Na hata magonjwa kama vile magonjwa ya cataract ambayo mara nyingi sasa hivi anaona anafanyiwa operation, huwa kichochezi, sukari ni moja kati ya kichochezi ambacho kinaweza kapelekea mtu akapata haya matatizo. Lakini pia sukari huwa inaumiza mishipa iliyokuwa ndani ya macho, eh? Inasababisha kitu tunakiita diabetic retinopathy, inaumiza mishipa iliyokuwa ndani ya macho mle ndani. Lakini pia kisukari huwa kinaumiza moyo, eh? Huwa yale mafuta mabaya yakiganda kwenye mishipa damu ya moyo au kisukari chenyewe kama kichochezi ya hilo, inaweza ikasababisha mtu akapata tunaita uharibifu wa mishipa ya damu ya moyo, kusababisha ugonjwa tunaita coronary syndromes au acute coronary au ischemic heart diseases. Na hii inaweza ikapelekea mtu akapata mishtuko ghafla ya moyo, ikaathiri ule moyo wake akapata heart attack, mshtuko ghafla ya moyo akaondoka na hilo. Lakini pia sukari inaumiza kiungo muhimu sana, actually viko viwili, ni figo ziko mbili, ya kulia na kushoto. Inaweza kusababisha ugonjwa tunaita chronic kidney disease, yani ugonjwa sugu wa figo. Na asilimia kubwa ya wagonjwa wenye matatizo ya figo ambao leo wanapata kufanyiwa uchujaji wa sumu za mwili, tunaita dialysis, wanachujwa damu kutokana na sumu zilizokuwa kwenye mwili, ni kwa sababu figo zao zimefeli. Na hawa asilimia yao kubwa zaidi, sababu ya kwanza ni kisukari. Lakini pia kisukari kinasababisha vidonda ndugu, vidonda ambavyo haviponi, vidonda ni sugu, tunaita diabetic foot ulcers. Lakini pia kisukari kinaharibu mishipa fahamu. Kwa hiyo mtu ile kupata ganzi kali, miguu kuwaka moto, hizi tunaziita peripheral nervous disease, neuropathies, peripheral neuropathy, yani mishipa ya fahamu inaumia, inaanza kupata shida. Yote.